I need to see you. The Son of God says, for whoever who is overwhelmed with the heavy laden, let him all up bring it to me. It is easier for me to carry. Kila mizigo ambayo umeibeba, mizigo ya majaribu na mateso na mahangaiko, go before Jesus, tell him, Jesus, carry this for me. He has a capacity to carry mizigo kwa ajili yako. He has a capacity to carry you and your family. He has a capacity to carry you beyond every territory and every power. In the name of Jesus Christ, tell Jesus to carry you wherever you want. Whatever you need in your life, He has a capacity to give it unto you. Tell Jesus to sanctify you. Tell Jesus to magnify you. Tell Jesus to bring you out of shame. In the mighty name of Jesus Christ, the Son of God, we pray unto you. Under this ministry of our Lord Jesus Christ, King of glory, let you provide the power to rule over this region, the ruling of over East Africa. King of glory, we thank you, my Father. Raise every member, my Father. Raise them financially. Raise them, my Father. Raise them, King of glory. Raise them in their family. Raise them in finances. Raise them, mighty God. Raise them in health. Raise them, King of glory. Raise them now in the mighty name of Jesus Christ. Lord, King of glory, what is your name? Powerful is you, my Father. Let you choose and sanctify your people. Let you fill them by your spirit and authority. Let you come over, my Father. Let there be an overflow of your blessings upon them now. In the mighty name of Jesus Christ. Whatever the territory and the power, let it be prayed down in the name of Jesus Christ. Whatever invisible spirit, let it be completely done in the name of Jesus. Let every situation be brought down. Let it be now terminated in the name of Jesus. You, God, you are able to rule. You are the supernatural being, King of glory. We surrender everything before you. We call upon your mighty hand, your mighty power, your mighty concern. In the mighty name of Jesus Christ, bring down every power of evil. Bring down every divination of spirit. Bring down every territorial powers. Bring down every spirit. Whatever the spirit of this region, the spirit of divination, the spirit of drunkenness, the spirit of drunkenness, the spirit of smoking, in the name of Jesus Christ, kila roho ya uasherati na mihadarati katika maeneo ya haya, my Father, in the mighty name of Jesus Christ, Greenfield cannot be headquarters for immorality and fornication. Lord Jesus, King of glory, every taser and every wall built for immorality and for fornication, Lord my Father, King of glory, let that channel be cancelled now. Let it be broken in the name of Jesus. Let it be broken down in the name of Jesus. Whatever the power of drunkenness, of alcoholism in this region, Lord, I decree and declare, as Elijah said on the mountain, in the mighty name of Jesus Christ, hiyo maeneo ninaihamisha na kuigeuza katika jina la Yesu Kristo. Mighty Father, King of Glory, sitawahi angalia watoto wakiacha kusoma wanaingia ndani ya pombe wanapotea, na hiyo pombe bado ibaki mahali hapo. Yesu mwana wa Mungu, ninafahamu umenipa uwezo na nguvu na maarifa in the mighty name of Jesus Christ. Nainuka juu ya kila biashara za pombe katika mji huu, biashara za pombe along Gatundu Road. Lord my Father, King of Glory, natuma missile zote za kiroho katika pande zote, my Father. Hizo biashara nimezizima sasa in the mighty name of Jesus Christ. Sitaangalia wasichana wadogo wakipotea, sitaangalia wanarika wakipotea, wengine ni walevi wanalala ndani ya mitaro.
Ingali wazazi wao wako nyumbani wanalia, ni nani atakayesaidia watoto wetu? Ni nani atakayesaidia kizazi hiki? Bwana Yesu, nimetuma malaika wa vita in the mighty name of Jesus Christ. Biashara za pombe zote nimezima kwa jina lako Lord my Father, King of Glory. Najua kwamba kwa wanadamu inaweza onekana kuwa upumbavu, lakini Bwana anatangaza yule kijana anayepotea hakuna hatima kubwa sana. Yule msichana anayepotea hakuna hatima ya uongozi. Viongozi wakizama wakipotea, ni nani atakayeongoza taifa la Kenya? Ni nani atakayeongoza maeneo haya? Yesu mwana wa Mungu, mighty Father, unasema ya kwamba kwa maandiko, njooni kwangu tusemeshane. Niko hapa ninene na wewe Mungu wangu, niko hapa nizungumze na wewe. Biashara zote za pombe katika maeneo ya Juja, katika maeneo ya Greenfield, hizo biashara zipiwe na radi ya damu ya Yesu Kristo, zikauke na zigeuzwe in the mighty name of Jesus Christ. Lord my Father, King of Glory, sitaangalia watoto wa watu wakiwa ndani ya mitaro, wengine hawajielewi, wengine wamepotea Yesu, wengine wanatumia school fees yao kama kulipia mahali pa pombe, wanaishi wakiwa wanahangaika na kuteseka. In the mighty name of Jesus Christ, the hammer of salvation, the hammer of salvation, the hammer of salvation, the hammer of salvation. Leo hii ni mwezi wa 4 tarehe 7. Yesu, ninanena na wewe Bwana, hata kama ulishinda yote Bwana Yesu, hili nalo lazima utashinda, maana unabaki kuwa Jehova, unabaki kuwa jemedari wa uzima. Yesu mwana wa Mungu, sitaangalia watoto wakiwa wanalia wanahangaika, wazazi wao wamekufa kwa ajili ya pombe, wazazi wao wameondoka kwa ajili ya pombe, waume wameondoka kwa ajili ya pombe, akina mama wameondoka kwa ajili ya pombe. Lord my Father, King of Glory, let the hammer of God. You have the ability and the power. Lord Jesus, I praise you. I call upon your manifestation. Na kuita kwa ajili ya uwezo wako Bwana. Najua katika miji mingi Bwana Yesu, mara mingi imewahi shindikana, mara mingi imeonekana haifai. Yesu, sitaangalia kisasi kidogo kikipotea. Baba, ninakuomba kwa jina lako, kuanzia tarehe ya leo hadi mwezi wa 5 tarehe 17, Yesu ninaomba utende miujiza na ishara katika maeneo haya, ubadilishe anga, wachawi wakamatwe, wasipookoka wafe. Yesu mwana wa Mungu, kila nguvu na kila territorial power ambayo inatawala maeneo haya ikamatwe kwa jina la Yesu Kristo. Roho za magonjwa, kansa, devil worship, Illuminati zote zikamatwe kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ing'olewe na iondolewe mara moja in the mighty name of Jesus Christ. Bwana, tawala maeneo haya, fimbo yako ikainuke juu, fimbo yako ikatawale dadii, fimbo yako ikageuze Bwana watu wako. Baba, nimeondoa mfalme kila anga ya kuleta uchafu mji huu Baba, ninaing'oa kwa jina lako Baba. Natakaza mji wa Juja. Mungu mwana wa Mungu, kwa siku ambazo umeniruhusu kuwa katika mji huu, ninaomba Bwana kuwe mabadiliko. Ninaomba serikali ya mbinguni, ninaomba koti ya mbinguni ikaamue kesi igeuze mji huu Baba. Nimetangaza katika mji huu Yesu, hakutawahi kuwa na ajali, watu wao kukufa katika barabara, ikae ni Thika Road, ikae ni Gatundu Road, kila barabara katika mji huu wa Kiambu na itakaza katika jina la Yesu Kristo. Nimekataa kila mfalme, dhabihu zote za damu mji huu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hata kama mji unaonekana mbaya, ninaomba Yesu ukaugeuze. Wachungaji wamebadilika Baba, wengine wamenaswa na shughuli za usherati. Sitakubali Yesu Kristo mwana wa Mungu, niko mbele zako nikisimama katika madhabahu haya.
Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, kama hao watapotea, Yesu, ni nani ataongoza kizazi hiki? Yesu, ninatangaza kila roho ya marine demonic power za usherati na ushirikina in the mighty name of Jesus Christ, zing'olewe zote katika anga hii, kila nafsi ikaweze kubomolewa na utawala wake Yesu Kristo. Wewe Bwana ambaye unaishi milele, ninaomba ukashuke na ukatawale, ninaomba ukashuke na ukatawale, utawale kila maeneo Bwana, milango saba ya mji huu. Natangaza malaika wako Bwana, natangaza malaika wako, natangaza malaika wako, natangaza malaika wako wakae watete ulinzi katika viingilio saba za mji huu Yesu, zilizo sehemu za Nairobi. Baba, ninaomba utakaso katika jina la Yesu Kristo. My Father, kila lango kuu la kutoka sehemu ya Nairobi na kuingia sehemu ya Kiambu, Baba, ninaleta utakaso katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninaleta utakaso katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninatangaza my Father, katika maeneo ya Ruai Bypass, kila kiingilio kinaingia mji wa Kiambu ikitoka sehemu ya Machakos, naomba kwa jina lako Yesu Kristo ulete utakaso in the name of Jesus, ulete utakaso Yesu Kristo, ulete utakaso my Father, ulete utakaso kwa maingilio yote Yesu. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, kila kiingilio along Nairobi Nakuru Highway ambayo kinaingia katika mji wa Kiambu, ulete utakaso mighty Father, King of Glory, utawale my Father, kila lango la kuingia mji huo Baba kupitia sehemu za Limuru, ninaomba kwa jina lako ukalete utakaso, mfalme wa amani, ulete utakaso in the name of Jesus. Lord my Father, King of Glory, kila kiingilio cha mji huu kutoka sehemu ya Kitui my Father, along Mombasa Nakuru, along Mombasa Nairobi Highway, Baba, ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, hicho kiingilio cha mji huu kilicho katika hayo maeneo kitakazwe kwa jina lako. Hicho kiingilio cha mji huu kitakazwe kwa jina lako. Uliniambia malango saba ya mji huu yatakazwe katika jina la Yesu Kristo. Mighty Father, King of Glory, along Nyeri Highway, my Father, in the mighty name of Jesus Christ, Kirinyaga Road, King of Glory, ninaomba kwa jina lako hilo lango litakazwe kwa jina lako, likiingia sehemu za Makuyu, likiingia Kenol na kuingia Kiambu, ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, Lord my Father, hilo lango litakazwe in the mighty name of Jesus Christ. Lango la kuingia mji huu Yesu mwana wa Mungu kupitia sehemu ya Thika litakazwe katika jina lako, likiwa ni lango la saba. Jehova, ninainua bendera ya mji huu katika mamlaka na utawala wa mbinguni in the mighty name of Jesus Christ. Yesu, badilisha Kiambu hii, badilisha wao Kiambu hii Yesu, itende mema yako Yesu Kristo in the mighty name of Jesus Christ. Lord my Father, King of Glory, naomba ya kwamba Bwana ukaondoe jangwa la kwanza katika mji huu, kansa ikaweze kuondolewa Bwana, hata kama hospitali ya kansa imejengwa katika mji huu Yesu Kristo, ninaomba Bwana daktari wa mbinguni ukaondoe majangwa ya kansa, watu wako wasiwahi kufa mapema, watu wako wakaishi Bwana, in the mighty name of Jesus Christ. This count has to be blessed, this count has to be exalted. Roho ya kansa ikang'olewe mara moja, roho ya kansa ikatolewe kwa mji, roho ya uchawi itolewe kwa mji, roho ya magonjwa ya sukari ikatolewe kwa mji, roho ya arthritis ikatolewe kwa mji, roho ya fornication na immorality itolewe kwa mji in the mighty name of Jesus Christ. I call upon your power, God. Let there be your restoration now. Let there be your rulership, my Father. Roho ya kupia watu na kufilisika, territorial powers za mji huu zote zipiwe na zing'olewe. Kila maagano yaliyowekwa Bwana yaondolewe kwa jina la Yesu Kristo, yaondolewe by your authority. Every diviner akamatwe na minyororo ikae kwa shingo lake in the mighty name of Jesus Christ. Kila roho ya divinerism ikamatwe, ikamatwe, hiyo minyororo ikamate shingo, wafungwe kwa shingo leo hii, maana maandiko inasema yeyote asiyokubali Kufuata njia za msalaba na kukubali njia za wokovu, afungiwe jiwe kubwa katika shingo lake na achiliwe aingie kwa bahari ya moto. In the mighty name of Jesus Christ, natangaza leo kwa jina lako, Lord King of Glory. Usipoomba kwa ajili ya kesho yako, usipoomba kwa ajili ya wenzako, utabaki vile ulivyokuwa. Haujaitwa ukae vile ulivyo, umeitwa upigane na anga. Mji huu lazima ubadilike. Juja must change. Kiambu must change. Our God is a God of change, is a God of restoration, is a God of power, is a God of authority. Kila mti mkubwa wa kupigana na huduma mji huu, hiyo mti ianguke kwa jina la Yesu Kristo. Kila mti mkuu katika mji huu unapigana na Injili, huo mti ukauke na uanguke katika jina la Yesu Kristo. Lord my Father, King of Glory, neema yako na kibali chako, sifa na utukufu zikurudie. Baba, utawale anga hii, utawale Yesu Kristo, ulete ukombozi na urejesho, ulete umuhimu wa maeneo haya, watu wako waishi kwa utulivu katika jina la Yesu Kristo. Baba, roho ya bangi ninaiondoa katika maeneo haya, vijana wetu Bwana Yesu wakombolewe. Roho ya bangi watoke wote kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya bangi watoke wote kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya bangi watoke kwa jina la Yesu Kristo. Naomba utawale maeneo haya. No more bloodshed, Lord King of Glory. Hakuna umwagaji wa damu, my Father, kwa sababu ya kulewa na vilewa vingine, katika jina la Yesu Kristo. Baba, na kuomba ukalete utukufu, na kuomba ukalete hekima. Mtu wa Mungu, nenda mbele za Bwana, pray for your restoration, restoration of your family, restoration of your gift, restoration of your prayer life, restoration of your afya, restoration ya uso, restoration ya mgongo, restoration ya afya yako, in the mighty name of Jesus Christ. Go before God, mwambie Bwana, nirejeshe, nirejeshe, nirejeshe. Ulianza biashara ukafanikiwa, hiyo roho ilikupiga ilitoka wapi? Ulianza biashara ukafanikiwa, ni kwa nini umetamani kufunga? Ni kwa nini roho yako imetolewa mahali hapo? In the mighty name of Jesus Christ, let Lord rule over you. Ulianza ndoa ukifurahia, ni kwa nini hiyo ndoa imefika mwisho? Ni kwa nini unaishi maisha ya ugumu? Ni kwa nini? Tell God to restore you. He's a God of restoration. He's a God of power. He's a God of authority. He's a God of victory. He's a God to overpower every power. He's a super being God. Mungu akurejeshe. Mungu akurejeshe. Ambia Mungu akurejeshe. Lord, restore your people now. Restore their finances. Restore them now. God shall bless what you have. God does not bless what you don't have. God multiplies what you have. Mungu anaongeza kile uko nacho. Ambia Bwana aongeze moto ndani yako, maana wengi ni moto ya maombi iliisha. Ambia Bwana akuongezee moto. Ambia Bwana akuongezee roho. Let you advance in the kingdom of God.
Kemea kila roho itaondoka kwako na itakuachilia. Kemea kila madhabahu itakuachilia kwa jina la Yesu Kristo. This Tuesday and Thursdays is Dominion Takeover Services. Let you take over every family altar. Let you take over every financial constraint altar. Let you take over every altar. Let you take over every situation in the mighty name of Jesus Christ. What is this you have failed? What is this you cannot do? Why are you not prevailing? Ni kwa nini haupenyi? Ni kwa nini hauendelei? Pray in the name of Jesus. Lord, our Master, King of Glory, tunakushukuru, tunakuinua Bwana, tunakuabudu, tunakuinua Yesu Kristo. Sifa na ibada ni zako milele. Wewe Bwana unastahili milele. Wewe Yesu unastahili mfalme. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hakuna anayeweza zaidi yako. Uabudiwe, sifa na ibada ziwe ni zako. Yesu Kristo, nakemea kila roho, kila roho, kila roho. Nakemea kila roho ya madhara, nakemea kila roho ya kukosesha watu, nakemea kila roho ya kufilisisha watu, nakemea kila roho ya kuleta kuchanganyikiwa, nakemea kila roho ya kupiga watu. In the mighty name of Jesus Christ, I pray today in the name of Jesus, let the Spirit of God rule upon you. Let the power of God rule upon you. Every spirit must come to an end. Every altar must come to an end. As we are advancing the kingdom of God, let every member also advance. Kila roho ya kung'ang'ana katika jina la Yesu, kila nyoka ambao wamejificha katika familia, kila nyoka wamejificha kwa kampuni, kila nyoka wamejificha kwa kijiji, hao nyoka wachomeke waonekane in the mighty name of Jesus Christ. Maana Paulo alipoweka kuni kwa moto, nyoka alitokezea mahali hapo. Kila nyoka ambaye amejificha kwa maisha yako ikae ni nyoka wa kung'ang'ana, in the name of Jesus Christ, let that spirit come out of you. Bwana Yesu, tawala, tawala kwa jina lako, tawala mighty Father, tawala King of Glory. Baba, tunakushukuru Mungu, tunakuinua. Kusanya kila roho Jehova, kusanya kila maovu in the mighty name of Jesus Christ. Kusanya kila maagano yote Bwana Yesu, kila aina ya roho na silaha zote Mfalme. Kusanya kila roho ya maovu kwa maisha, kusanya kila roho ambao ni ya mateso, kusanya kila roho ya kuleta chuki, kusanya kila roho mighty Father, in the mighty name of Jesus Christ. Kila roho ikamatwe iondolewe kwa anga, kila roho ikamatwe itolewe kwa anga za watu wako, wabarikiwe Jehova, in the mighty name of Jesus Christ. Ninaomba kwa ajili ya ibada za wiki hii, Lord my Father, King of Glory, ninaomba kwa jina lako utawale ibada ya Jumapili iwe ni ya kipekee. Yesu mwana wa Mungu, my Father, you displace to replace every spirit imesumbua watu wako, wengine wamesumbuliwa na roho fulani, watu wako wapone bila maombi in the mighty name of Jesus Christ. You displace, my Father, death, you replace it with life in the name of Jesus. You displace poverty with richness in the name of Jesus Christ. Lord my Father, King of Glory, nasema ni asante Mfalme, ikiwa waliohitaji visa zao zilikuwa zimekwama zimeachiliwa, wiki hii wanasafiri kwenda sehemu za nje. Also Bwana Yesu, watu wako wa cross border in the form of business, wa cross border na wainuke na waangaze. Lord my Father, King of Glory, take over now that spirit of prosperity, take over now that spirit of favor, take over now, take over, take over, take over, take over, take over in the mighty name of Jesus Christ. Natoa agizo kwa ulimwengu wa kiroho, roho akutafute na nguvu za Mungu ajae ndani yako in the name of Jesus Christ. Kusanya kila madhabahu na kila altar yote ambayo imekuneng'eza, yote ambayo imekutesa, yote iondolewe kwenu, kuchanganyikiwa kwa maisha, hiyo roho itolewe kwako mara moja, ubaki ukiwa na uhuru wa Kristo, kusanya, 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 kusanya kifo na kung'ang'ana na kuhangaika, kusanya, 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 kusanya kila rukenge wote wa kiroho, kusanya, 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 kusanya kila roho ya mateso kwako, kusanya, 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 zika ndani ya moto wa damu yako Bwana Yesu, kachome in the mighty name of Jesus Christ. Bwana Yesu, tunasema asante kwa neema yako na kibali chako, uwezo, nguvu, mamlaka na utawala. Yesu Kristo, sifa hizi zirudi kwako. Asante Mfalme, kuanzia siku ya jana Baba tunasema asante. Mungu, peana neema kwa madhabahu haya hadi tarehe 17 mwezi wa 5. Yesu, utende kwa watu wako, utende kwa huduma, utende Mfalme. Wote waliofungwa wafunguliwe na warejeshwe. Tunashukuru kwa ajili ya urejesho wa watu wako. Yesu, bariki kila mmoja na watende mema. Ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kubariki ibada hii. In Jesus mighty name. Amen.